Mzee,
Naam. Vipi?
ile kazi ya yule jamaa umeimaliza?
Hapa tayari kabisa.
Inatakiwa iwekwe kwenye bahasha humo sasa.
Bye.
Na mimi ngoja nimalizie hapa. Alafu ukiangalia muda huu mwanangu umeisha. Kumbuka kesho mwaka mpya mzee.
Ah, hiyo na kumbukumbu nayo.
Funga funga hapo, mimi niko mwisho hapa. Unasemaje kesho? Wakati kule shemeji yako ameandaa mazingira nini? Si unajua leo mwaka mpya.
Najua ni mwaka mpya. Kuna mwaliko ambao nimealikwa. Sawa. Kwa hiyo inabidi nihudhurie. Kwako tutakula tu, usiwe na wasiwasi. Sawa?
Siwezi kukulazimisha sana kwa sababu umesema una mwaliko.
Sawa.
Basi haina noma. Ngoja mimi nikakate zangu kuku huko ndani, najua hivyo vitu havikosi.
Ah, Haya, sawa.
Basi tutakutana kazini.
Kesho sasa.
Wewe, haina noma.
Haya, poa baba.
Mlete nikufungie bwana wewe.
Mimi ndo maana ya mke sasa.
Unapenda wewe.
Lakini mke wangu, na chakula cha jana kilikuwa kitamu hatari.
Haki ya Mungu.
Vibaya mno.
Aya, asante kwa kunisifia mume wangu.
Si jana kuku ulikuwa umempika. Sio kama wale kuku ambao tumewazoea ulikuwa unanipikia siku zote, sio yule kuku wa kizungu wale.
Ah, jana nilifuata kwa dokta kule mfuga kuku, ndio maana alikuwa mtamu, kuku wa kienyeji.
Alikuwa mtamu hatari.
Umependeza mume wangu.
Sana. Sasa mimi naenda kazini.
Unaenda kazi? Ngoja nikusindikize nikubebe viatu vyako.
Mbona leo umechelewa sana?
Ah, unajua tu tena. Kwa na mishemishe huko.
Una kazi nyingi za kufanya.
Sawa. Vipi, kwani wewe tayari umemaliza kazi ya jana?
Ndio niko naimalizia hapo. Na wamepiga simu wanafoka kweli jamaa.
Ah, tutamaliza tu. Siwe na shida.
Yakata hayo makaratasi hayo.
Haya. Alafu nikwambie kitu.
Jana tuliachana nikakwambia kwamba naenda kwenye sherehe. Nilikutana na jambo.
Jambo? Hebu ngoja kwanza nikusikilize, maana kusema neno jambo hiyo ni hatari.
Ni issue.
Jambo gani hilo?
Timbwi niloliona jana ilikuwa ni hatari. Unaona, baada ya jana nimekwambia kwamba nina mwaliko. Tulienda kwenye sherehe. Baada ya kufika pale, sherehe ilifanyika, ikafika hatua ya chakula sasa. Chakula sikikapelea. Vurugu ikaanza. Mme na mke kasema, vurugu gani? Tukaamua. Tukasema, shida ni nini? Piga mke wake anauliza kuku zingine zimeenda wapi?
Subiri. Alimpiga mke wake hapo hapo na nyinyi mnaona.
Hivi tunaona tukaanza kuamua. Sasa cha msingi tukaanza kupeleza changamoto ni nini? Ndio ikajulikana kwamba mwanamke kumbe baada ya kuwa wameandaa chakula kile aliamua kutorosha nyama akampelekea mchepuko.
Unataka kuniambia yule jamaa alihemea kuku 10. Halafu mwanamke zingine akachukua akampelekea mchepuko wake.
Kondo zilindima ngumi za kutosha. Mwanaume alivyosala alipiga. Kwani tulikuwa na mbavu za kumwamua.
Si poleni sana. Sio kila mwanamke anafanya hiyo tabia lakini. Mimi mke wangu naishi naye kwa amani. Nikitoa hela hiyo hiyo ndio ninayohemea nakula, tunaishi tu vizuri. Mbona hana hizo tabia?
Wewe unamwamini mkeo?
Piga simu.
Hebu jaribu. Jaribu hata kumtest tuone. Ngoja kwanza, wife hapa ananipigia simu. Mke wangu. Ile fujo haijaisha. Ina maana yule mwanamke amefukuzwa nyumbani. Kumbe ilikuwa ni issue ngumu sasa. Haya bwana. Sawa. Haya. Ndio hivyo. Tuendelee na kazi.
Konda kuniambia tayari jamaa amefukuza mke wake.
Amefukuza mke wake. Kisa kuku. Umeelewa?
Sawa.
Una shida gani?
Sipo sawa. Na hizo ni dawa hizo. Maana chai ya leo kule kazini imenifanya nikawa hivi. Nimekula tu tumbo likaniuma hapo, nikapelekwa hospitalini, ndio hizo dawa hizo nilizopewa.
Kwa hapo umeshatumia dawa mara?
Ile chai ilikuwa ina sumu ile.
Wewe.
Sasa mimi nachokuomba. Kanichukulie maziwa. Why?
Mbona hii ni kazi? Sumu?
Fatie maziwa. Tumbo. Sawa, ngoja.
Mume wangu. Mume wangu. Clement. Clement. Mume wangu. Mume wangu. Sasa imekuwaje tena? Nimekuacha hapa mzima kabisa. Huyu amekufa. Sasa cha kufanya hapa nichukue ile milioni 20 iliyokuwemo humu ndani. Maana akija ndugu wa mume hapa hawataniacha salama kwa sababu sijazaa hata mtoto kwenye hii familia. Haiwezekani. Ngoja nichukue hiyo hela nimtumie boda aipeleke nyumbani kwa mama.
Mzee uko wapi? Tayari ile issue tuliongea kule kazini tayari kuna bodaboda amepewa mzigo. Wahi haraka nyumbani chap. Huyo boda ukishamuona tu hapo kamata njoo naye ndani huko. Sawa. Wahi mzee.
Yani kama ni mapenzi hayana maana, ni kudanganyana na kuongopeana tu, watu wafanya uovu. Yeah. Ni kudanganyana na kuongopeana tu. Kwa mini mambo ya giza kichwani yamemtawala, kamtenda mkewe kisa mganga, yeah. Kwa mini mambo ya giza kilini yamemtawala, kulala na mwanae kisa mganga, yeah. Ambiliki, yeah. Ashikiki, yeah. Kaweka watu hadi msukule kithadhiki, oh, ambiliki, oh, hashikiki, oh, awadi
Sikia, utaratibu wa bodaboda naona achelewa sana. Sasa cha kufanya niruhusu nimshike mwenyewe tu nije naye. Sawa? Haya. Sawa, mimi natekeleza.
oh, awadi watu au kithadhiki, aibu hapataibu akakimbia, aibu apataibu. Yani kama ni mapenzi hayana maana, ni kudanganyana na kuongopeana tu, watu wafanya uovu. Yeah. Ni kudanganyana na kuongopeana tu. Kwa mini mambo ya giza kichwani yamemtawala, kamtenda mkewe kisa mganga.